Mbona fulani anafanikiwa? Mbona fulani anaongezeka kiuchumi? Sometimes things that don't come to you, it needs a commitment. Wakati nasoma na kuwa nilikuwa naelewa agano lilofanywa na mababu kwenye mizimu alivunjwi mpaka litimizwe. Na ndo maana wazee wetu waliweza kutembea katika miungu yao bila kupungukiwa, walifanya maagano. Mtu mwingine aliniuliza akasema, kwa nini babu zangu walinuka? Waliagana na Mungu wao, hawakuacha. Nilikutana na mtu ananiuliza maswali magumu kwamba nimepigana vita sana lakini sioni matokeo. Unapigana ndio, lakini unapigana katika nini? Unatafuta ndio fedha katika nini? Baada ya kuzipata mnufaika ni nani? Kama kuna kitu ambacho lazima uingie ndani kidogo kutafuta, nikimaliza hili nini kinaendelea? Commitments opens doors. They unlocks doors that are closed. Watu wote waaminifu wanasifika kwa sababu moja tu, wanatunza maagano. Na katika vitu ambavyo nimekaa navyo nikaelewa kwamba watu wengine hawajajua wanachofanya ni kwenye agano la kusafiri na kutenda mambo makubwa kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya familia na kwa ajili ya kanisa lao. Kuna viwango vya kiagano unavifanya kwa ajili ya nchi yako, kwamba mimi ni Mtanzania ambaye ni askofu kwa sasa, sitaki kulala makaburini mpaka taifa langu limefika hapa. Ni kiwango cha agano ambacho unafanya kati yako na Mungu. Kwa hiyo Mungu anakufungulia mlango utimize lile agano mliloagana kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo anapofanya agano na Abraham anamwambia nchi hii nitawapa wanao. Inawezekana utokula wewe yaliyoko humo ndani, lakini uzao wako ndo utakula. Ni agano la kitaifa, ni agano la manono ya nchi ili watoto waje kula. Kwa hiyo Ibrahimu anapotembea katika lile agano, hatembei kwa ujinga, anatembea anajua nimeenda Misri kwa sababu kuna njaa, lakini watakula vyangu hapa. Commitments unlocks doors. Kuna watu hawatakuamini mpaka umeapa kwao. Kuna viwango vya kiroho hutofika mpaka umeapa kwa Mungu. Na kuna viwango vya kiuchumi hautaenda mpaka umemwapia Mungu kwamba ukinipa hizi hatutatofautiana, nitaendelea na wewe. Yakobo ameelewa kwamba uchumi hautapatikana Mesopotamia mpaka niape. Akachukua mafuta, akachukua jiwe, akamimina, akasema nakwenda nina fimbo tu, lakini kama utanipa chakula na mavazi, sehemu ya kila nitakachokipata itakuwa sehemu yako ya 10. Halafu sitaitoa ni ile, nitakujengea nyumba ukakae hapo. It was a commitment between God and Jacob. Wakati fulani nilikuwa nikimsikiliza mtu anazungumza kwa habari ya kuinuliwa na kufanikiwa, anawaeleza watu Mungu atawaitoa kwenye mizima. Kuna wakati mwingine kuna commitment inafanywa na mtu, agano lilofanywa na mtu na Mungu, shetani akilichungulia anakimbia. Nataka nikae na wewe, nataka nikae nawe, nataka nikawe na Yesu wangu, nataka nikae naye.
Agano la kukaa na Mungu linafanywa mwilini na rohoni. Kila anayekutazama huko kanisani, kila unakoelekea huko kanisani, kila unakofanya huko kanisani, mbingu zikichungulia zinasema hapana, kwa sababu ameweka agano, amekubaliana nami, maisha yake yakawe nyumbani kwangu. There are some doors you cannot open them until you commit yourself to your wife. Viko vitu vya kifamilia huwezi kupewa na Mungu mpaka muhaidi mkeo, mpaka mkubaliane na mumeo, mpaka mkubaliane na familia yako yote, mpaka mkubaliane kwamba sasa tumefungua duka, si langu hili, ni la kwetu, kila mmoja aanze maisha yaendelee. Una vitu huwezi kuvifikia kiroho, kihuduma huwezi vipata mpaka muagane. Kuna uhuru wa uaminifu huwezi kuufikia mpaka wape. Anasema nao Jonathan na David wakaapiana kwa sababu alimpenda kama nafsi yake. Akamwambia sitabadilika, sitakuja kugeuza mindset, nitasafiri na wewe, kama nalala njaa nilale njaa. Ruthu anamweleza Naomi, wanasafiri, wamevuka sasa, wanaelekea Bethlehem. Anamwambia mama, sikiliza hiki, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, halafu watu wako watakuwa watu wangu. Utakapolala nitalala, utakachokula nitakula, na utakapofia nitafia hapo. Inamweleza mwanangu, inawezekana nikawa nimezeeka nikafa na wewe hujazaa na unahitaji watoto. Akasema kuzaa sio muhimu, cha muhimu ni kukuona na kufa salama. Alafu Mungu akitizama commitment yake pamoja na Naomi, anautizama moyo wa Moabu huyu, anampa Boaz azae naye, anamzaa Yese, bibi yake Yesu nayemuona anaitwa Ruthu. Kuna viwango vya kiroho hutofika mpaka wakati usingizi, unaamka saa 8, unamchukua mchungaji, unamwambia nimekupa assignment hii hapa, endelea. Kuna aina ya usingizi inatakiwa usacrifice kwa Bwana, ukae usubirie kitakachoendelea. Si kwa sababu anataka ukae usubirie, hapana. Ni kitu umekichomoa ndani yako, umekipachika mbele za Bwana, alafu nasubiria malangoni kwa sababu ulimwahidi Bwana. Ana binti Fanuel alipofiwa na mumewe, dada kutaka kukaa kwenye nyumba aliyoachiwa na mume, alinyosha kaenda madhabahuni, akamwambia Bwana, sifi mpaka nimwone aliyetabiriwa. Alivyomwona akamwambia nataka nife. Hata Zakaria alisema Bwana, waweza kumruhusu sasa mtumishi wako apumzike, kwa sababu sikuwa na kingine zaidi ya kumwona huyu. Nilimwomba Mungu asiniweke makaburini mpaka nione rais anatokea Sauti ya Shangwe. Kama atatokea kesho, hata kiniruhusu nikapumzika. Haleluya. Kuna vitu usipoweka commitment huwezi viona. Kuna duka usipokubali kujinyima ukajicommit mwenyewe kula kidogo, huwezi kulipata. Nakumbuka wakati naanza huduma niliweka commitment, nikamwambia God, I'm here for you, not for anyone. Hakuna naweza kunisaidia mimi nivuke na niende ng'ambo nyingine. Nilimweleza I'm committing myself to you. Sina wa kumwapia, na hapa kwako sasa. Na hapa kwako kwa sababu moja, nataka kuona matokeo ya kanisa hili. I had to commit. Mwanangu amekuwa akija kwangu akiniuliza, baba nataka unifundishe zaidi. Ngoja nikufundishe asubuhi hii. You need to commit to God. Kuna mazingira yanafika, unatazama familia unaiacha kama ilivyo, unasimama na Mungu bado, kwa sababu ya agano mlilofanya kusafirisha injili yake. Si Kwa sababu unataka kukaa mbele za Mungu. Hapana. Kuna time unachoka, unakata tamaa, unashindwa, unaona mambo yaendi, lakini ukikumbuka agano unarudi haraka kusema naye kwamba oya, tunaendelea, siachi kazi ile, tunaendelea, tunaendelea. Anakwambia sasa ulikuwa umechoka, unamwambia bwana, tuliaganaje mzee, tuendelee tu. Huwa tukai tunaowapenda tunagombana na kurudiana na wake zetu ni kwa sababu ya agano tulilofanya kwamba I love you, katika hali zote nitakupenda, katika hali zote Yesu nitakaa na wewe. Haleluya. Ukiwa unakaa peke yako na unapokuwa unasafiri katika commitment. Nakumbuka niliwahi kuweka commitment ya kuonekana mtu bora katika taifa. Nilianza kuchuja kamoja baada ya kengine ili nikawe bora katika nchi. Ni lazima commit kuacha baadhi ya vitu ili uende. If you cannot make a commitment, you cannot unlock some doors that are locked. Na wakati unatengeneza commitment ya kutembea peke yako bila rafiki, bila anayemsikiliza, bila mtu anayekujali, but you want to reach somewhere, unataka ufike sehemu, unafanya commitment. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Sijajua kama mnanisikiliza. Kuna vitu kwenye mfumo wa kuinuliwa huwezi kuvifikia, ni mpaka huo umetengeneza mazingira magumu, kila anayekutazama na kushangaa. Ukiwaeleza nawaambia mimi nimekubali kumfuata Bwana, nimekubali kumfuata Yesu. Pale nilipona anawekwa msalabani, sitarudi nyuma, sitarudi tena, sirudi nyuma. Hata kama nalala njaa, sirudi nyuma. Nimekubali kumfuata Yesu. Bwana asifiwe. Katika mfumo wa kuamini unaweka agano kusoma neno. Mnaandikiana maandishi, unasaini na Roho Mtakatifu anasaini, unamwambia mwaka huu nataka nisome neno lako na watu washangae. Haleluya. Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo si swala la kuamka, sio bandika bandua hii. Inataka maandishi dhabiti ya unyenyekevu na kicho, ya utulivu na kukaa ukisikiliza mlichokubaliana. Kuna time nyingine unapofanya commitment kusafiri na mke, kusafiri na mtu kwenye ofisi, unakubali kusafiri na madhaifu yake yote. Kuna madhaifu mengine ni ya Mungu, sio ya kwako. Ukiyatazama unagundua kwamba hapa Mungu ndo amemess up, sio mimi, ila ni mwenzangu, tuko wote katika agano, tunaenda wapi? Kwa nini watu wengi hushindwa kibiashara, hushindwa kihuduma? Wanasahau walichoagana. Mtu mmoja aliniambia, mbona kila unachokifanya kinakwenda? Hakiendi kwa sababu nataka, kinakwenda kwa sababu niliagana na Bwana tufanye pamoja jambo fulani. Mtu mwingine anakuuliza anasema, imewezekanaje? Imewezekana kwa sababu kwenye agano letu tulikubaliana hakuna kuzika, hakuna kufa, hakuna kulaza watu. Tunataka watu wetu wainuliwe na yeye. Kwenye makubaliano, kwenye agano letu tuliambiana hawatatushinda tutawashi. Kwa hata ukija wala utusumbui, tunajua kwenye agano liko eneo kuna kakipengele kanaitwa hawatatushinda tutawashinda. Tell your neighbor, commitment unlocks doors. Kwenye morning glory kama hii, mkiwa mmeweka commitment ya kuwa mnaamka kufanya maombi asubuhi, ndo naweza kuelewa watunza maagano wakoje. Hakuna time nyingine hatuamki kuomba kwa sababu tunataka. Nimemwekea Bwana tumaini langu ya Kwamba kila siku nitakuita, kila alfajiri nitakuita, sitolala na sitoacha usingizi unitenge na kusudi lako, sitaacha mali zinitenge na wewe, nitaendelea kuwa na wewe. Halafu anapotizama kusudi, unapoamka asubuhi, ile commitment inakuamsha. Sometimes ukiwa unasafirisha belamu, unaipeleka kwenye viwango vikubwa vya waliofanikiwa. Na katika vitu ambavyo vimenisaidia kufikisha huduma hii hapa niliko, commitment. I had to commit myself to the Lord. Kuna time nilijikabidhi mbele za Bwana nikamwambia Mungu, ama zangu ama zako, jidhihirishe kutokea Membe Saba. Walishindwa wengi sawa, ila mimi nipe nisafiri, taifa linisikie kutokea wapi? Kama alisikika Yohana tokea nyikani, nitasikika tokea Membe Saba. It was a commitment. Some people are buried in the grave now. Kuna watu wamezikwa makaburini sasa. Kuna watu wamekaa nyumbani wamelala. Hata ndoto za maombi zimepotea. Hata maneno ya kuzungumza na Bwana yamepotea. Hawana agano hawa, hawajafanya makubaliano na Bwana. Sera anasema mimi ni mjoli tu baba, kuwaosha miguu. Niko tayari, mimi ni mtumwa wako bwana wangu. Siangalii ninamiliki ama similiki, mimi naosha miguu ya bwana wangu. We amka, asema hapana, sitavuka kwenye magoti haya, ndo nayatumia kuosha miguu ya mume wangu, sitakuja kumkaidi. Huyu ndo aliyenipa nisafiri naye. Nililevi liache, ni kweli nililevi kwako, ila ni mume wangu mimi, niliagana naye tusafiri tuzae. Hujaolewa, hujazaa, sijui niliagana na Bwana nimtumikie mbele ya mtumishi huyu, na mimi sitaacha. Niliagana na Mungu, tukubaliane, tutumikane, nimtumikie hapa, sitoacha. A commitment in unlocks doors. Na kuna watu wengine wakiona unafanya kazi kwa uaminifu, unajiuliza watu wanahama, watu wanakwenda, watu wanakuacha kwenye kanisa lile lile. Halafu unajiuliza mbona huyu haondoki? Ulikula yamini, unawaambia mimi niliagana na Bwana kutumika hapa. Wiki wanakuona unaendesha gari, wiki kesho unaendesha, unajenga nyumba nzuri. Wanakuuliza ndugu, mbona uko pale pale, sisi tumehama maisha. Nimemwambia niliagana na Bwana kubaki pale, atanitokea nikiwa pale pale. Kuna vitu huwezi visikia kwenye maombi mpaka uagane na Mungu wa eneo lile. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namsikiliza mwanangu Makoka jana, ananiambia baba, nimekuja kanisani. Siondoki, niko hapa leo, kesho, kesho kutwa nitatoka Jumapili. That is a commitment. Nikaagano nikadogo, nimeamua Bwana, wiki hii tutakuwa pamoja nyumbani kwako na tunapiga story. Sitakaa tu. Nitakwenda, nitafagia, nitarudi, nitakaa hapa, halafu nitakuja kwamba oya, niko hapa. Sijaja kukaa tu. Ninataka nikueleze mwaka huu usiishe nikiwa mbele ya baba yangu halafu sijapata mafunuo kama yeye. Commitment enlarge and unlocks doors. Na ukiwa umefanya commitment na Bwana, acha kiburi. 7 ways to live under the commitment. Haya ni mambo 7 muhimu ukiwa umeagana na Mungu, usije ukayaacha. Ukiagana na mtu usije ukaacha. Cha kwanza, usiinue mabega kwa sababu umemzoea. Kuna time unaweza ukawa umekubaliana na Mungu msafiri miles na miles, katikati akakubariki baraka ambayo hata ukuandika kwenye ile agano, hata ukiitaka, usiinue mabega, atakuacha. Kati ya hayo mambo nataka uyaache yalimkuta Suleiman, Mambo ya Nyakati wa Pili, kasome. Inasema Mungu amekutana na Suleiman, na Suleiman akafanya agano. Asema Bwana nisikilize, siwezi kuwahukumu watu hawa kama haupo, nipe hekima na nini. Maelezo yanasema alipopewa hekima na maarifa, halafu Bwana akasema sikupi hekima na maarifa peke yake, naweka adui zako mikononi mwako, halafu ninaweka utajiri, nenda. Ni kitu ambacho hakukitaka, halafu Mungu amekileta.
Kuna baadhi ya vitu hamtaviandika kwenye maagano, kuna baadhi ya vitu hamtaviomba, lakini Bwana akitizama uaminifu wenu na yeye atavileta. Sasa vikija, usiinue mabega. There's something we are benefiting them now. Kuna vitu tunavipokea sasa, tunanufaika navyo leo, hatukuviomba. Sasa ukiinua tu mabega, this is danger. Anapoangalia agano lako na yeye, akatazama akagundua wewe ni mwenye kufanya agano. Kuna vitu vingine atavileta Yesu kwenye agano, hata vilikotoka hujui. Kadri vinavyokuja bonda, kadri vinavyokuja zidi kushuka namna hii, kadri vinavyokuja endelea kubonda, ndivyo unavyojishusha. Yeye anahangaika kukutoa kule ulikoshuka akupandishe kwenda juu. Sasa kadri anavyokuvuta, hakuvuti kwa mikono, anakuvuta kwa gari, anakuvuta kwa viwanja, anakuvuta kwa magari, majumba. Sasa unajiuliza mbona vinakuja? Ulivyozidi kushuka ndivyo thamani ya kuongezewa ilivyoongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yako mambo ukiyasikia tunayazungumza, unaweza kuna vitu ukivifanya kwa Yesu, kwa Yesu. Kuna vingine anaviambatanisha hata hujui. Anasema tafuteni kwanza huo ufalme wa Mungu na haya yote mtafanyaje? Kuna vitu mtavipata kwenye agano hata mkuvitaka, vilikuja vyenyewe. Wakati unaomba ulimuomba Makoka aje kanisani, uliomba mtu anaitwa Johnson, lakini alikomtoa unapajua. Shuka, endelea kushuka, endelea kushuka tena, endelea tena kushuka, kwa sababu agano likifanywa kuna privileges zinatolewa ndani ya lile agano, unatafuta zilikotoka hujui. Namba mbili, usikifanye hichi, kujifanya mjuaji wa agano kuliko Mungu aliyefanya naye agano. Na ndio maana ukishafanya agano na Mungu, elewa yeye anajua mara mbili. Usije ukawa mjuaji kwenye agano. Na wakati mwingine anaweza akaamua kujidhihirisha kwa namna nyingine. Using'ang'ane na pale kwamba unamjua hivi. Kamuulize Musa, Mungu anamweleza mimi naitwa Yehova. Kwa jina hili sikujulikana kwa Ibrahim, nilijulikana kama Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo ukiona umefanya commitment kwenye biashara, usiwe mjuaji zaidi. Hata mkiwa wafanya biashara pamoja, usilete rugezigezi kwenye biashara, itakuwa ngumu. Haleluya. Katika vitu ambavyo vimezuia watu wengi kupanda viwango ni kujifanya wajuaji kwenye agano, kwenye maagano yao. Usiwe mjuaji, acha ajue zaidi. Imagine mtu anakuja kanisani kama hapa kwa ajili ya kuhudumu na kutumika na sisi, alitukuta tulikoanzia hapa jui, akujui. Alafu akifika anataka awe mjanja kutuzidi. Kwa lugha nyingine anatafuta kujifukuza. Usiwe mjuaji kwenye makubaliano mlioyaandika ya mkataba kuendeleza huduma pale. Utapoteza na utaacha kila kitu. Sasa mbaya zaidi ni kwa Mungu. Watu wakishapewa nafasi, kuna muda wanaongea vya kwao ambavyo hawajaagizwa na nani. Unakuwa mjuaji mpaka unamjua Mungu kuliko unavyojijua. Na ndio hapa ndo huwa kunatokea tatizo. Usiwe mjuaji kwenye agano. Acha Mungu ajue. Kuna vitu nilikutana navyo, ulikuta nimeshajenga nyumba nikakuoa, halafu nataka kujua maisha yangu kuliko ulionikuta nayo. Komea hapa tulikoanzia, huku nyuma paache palivyo.
Do you know, kuna watu wakianza huduma wanaokoka mwaka huu, wanataka wajue yote ya kitabu cha Mwanzo yote, yani kuanzia kote. Haya kuhusu anzia hapa 2025, muendelee huko mbele, utakapokomea wengine wataanzia. Kinachotesa watu, wako busy kuhubiri habari za Mungu za kuanza kuumbwa kwa dunia, yani kana kwamba walikuwa naye. Kuna vitu Mungu alivifanya wakati wa mwanzo, hatutakiwi hata kuvijua, hata kumhoji. Uruhusiwi kuhoji hivyo vitu, ni vya kwake. Na ndio maana kukuumba wakati ule ushuhudie, alimuumba Adamu avione, wewe huusi. Achana kuvichokonoa. Na hata kama atakupa neema ya kuvijua, usiweke kiherehere. Nikikusimulia nilikopita bado naitwa chokora, using'ang'ane kujua uchokora wangu. Jua niliambiwa alikuwa choko. Acha kutaka kuwa mjuaji kwenye agano. Stop it. You need to stay faithful to God. Number 3, jambo la tatu usilifanye. Usitumie mali za commitment, mali za agano kwa kuzifuja. Hautofika popote. Kama agano lenu ni la kibiashara, usitumie zile profiti na mafanikio ya biashara kwa kuzifuja. Ukizifuja uvuki. Stop using the commitment products wrongly. Ukitumia mali za agano vibaya, anakuharibu mwenyewe. Na hata duka, ukianza kutumia mali za duka bila mpangilio, linafilisika. Linaacha kuita wateja. Kweli? Wewe kama unataka uone mkeo akupendi, nenda katumie mali za ndoa vibaya uone. Mtakuwa mnagombana kila siku kwa sababu mmekiuka mkataba wa agano kwamba tutachunga mali hizi kwa ajili ya watoto. Sasa wewe unaanza kuzitumia vibaya. Mali zilizoko kwenye agano, mahitaji yanayotokana na agano, usitumie vibaya na kuzifuja. Ukizifuja anakunyima. Nimegundua siri moja kwamba hata kama mzee Ibrahim alikuwa ameenda Misri, hakuuza Kanani. Sasa watu wengine wamenishangaza wanaoishi Kariakoo na Miembe Saba. Mungu alimwamini babu yako na baba yako, akawapa eneo Miembe Saba. Ninyi mlivyokuwa mkaliuza, hamulipati tena. Yaani kama Israeli ile ardhi ingeuzwa kwa Mfilisti hata nusu kipande, kuikomboa ingekuwa kazi. Ndio maana viwanja vingi vilivyouzwa vya ukoo havirudi. Nenda kwenye miji muone. Mungu aliwaamini wazee akawapa eneo, ninyi mlivyokuwa wakubwa mkauza. Ndio maana unakuta miji mingi wenyeji walishahama, walioko ni wageni. Kwa nini? Mali za agano hazifujwi, zinatunzwa kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5, namba 4, jambo la 4, usitoe siri za agano kwa kila mtu. When you have a commitment with God, don't tell everyone. Yako mambo ni ya kwako na nani. Na hapa wanaoeleza kama kuna eneo nyeti ni hapa, hata mwanao uliyemzaa usimsimulie kwanza ulivyoongea na Mungu. Nakwambia nini? Kamuulize Abraham, Mungu amemwambia twende kumtoa Isaka sadaka, hamwambii. Katoto kanauliza, baba, sadaka ipo, kuni zipo, kisu kipo, moto upo, sadaka yenyewe iko wapi? Ibrahim anamwambia Mungu atajipatia. Kumbe sadaka ni yeye. Usimwambie hata Sara, hata kama unampenda sana usimwambie. Kaa kimya. Kuna vitu viko kwenye agano, haambiwi mtu, hashirikishwi mtu. Hata Erasto asijue ulivyoitwa na Mungu wako. Mwache ale matokeo ya agano. Acha ale matokeo ya commitment. Asiguse kujua ilikuwaje mkakutana na Mungu. Usisimulie mlivyokutana, hayamuhusu. Kinachomuhusu ni kutembea katika baraka ya agano.
Ama anafaa kurithi, mwisho wa siku zako utamuita. Utamwambia, mwanangu, nilipokuwa kijana mdogo Bwana aliniita akanambia utakuwa 1 2 3, sasa kaa hapa, pita hapa. Usitoe siri za agano. Kuna maagano tumefanya na wake zetu, tumekubaliana. Usimwambie mama, usimwambie dada, usimwambie kaka yako. Ni la kwako na mumeo, ni la kwako na mkeo. Kuna vitu ni vya ndani ya familia yetu. Mama mkwe na baba mkwe hawatakiwi kujua, ni vya kwetu. Sauti ya shangwe, haleluya. Na ndio sababu kwenye commitment kuna vitu tunavitunza kama siri za kwetu. Na ndio maana mikataba hii ikitunzwa inafichwa kwenye sefu ambayo inaitwa moyo wa ndani wa mtu, ambako haingii mtu kujua kilichoko isipokuwa walioagana. Kuna siri ukizifanya za kibiashara, hata upigwe risasi usiseme. Sasa watu wengine wananiuliza unawezaje kufika? Ziko siri tumefanya na Mungu, sikwambii. Nitakufundisha kula kutokana na siri zile, sitakwambia tulichokifanya. Usitoe siri mpaka Bwana amekwambia mwambie yule. Unakutana na ndoto ni ngumu hata kuielewa hujaielewa, unakurupuka kumwambia babako wa kiroho. Usiseme kwanza. Usiseme kwanza wanangu. Rudi kwenye magoti muulize Bwana, hivi hiki ni nini? Akwambie nenda kamuulize huyo. Unakuja unamwambia baba, Bwana ameniagiza nikwambie hiki vipi. Nampenda sana Makoka. Akikaa peke yake Mungu akamsemesha, anamwambia nenda kwa babako. Anakuja anakuambia baba, Mungu ameniagiza nije kwako. Unaambia okay mwanangu, nimekuelewa, kaa. Linatosha. Sasa ninyi wengine mnataka shida. Mungu anakutuma kwa baba yako, unapofika unataka baba akwambie Mungu alikuwa anamaanisha hivi. Kuna wakati mwingine Mungu akwambii. Unafika kwa baba, Mungu anakuambia usimjibu chochote, nataka nipime uaminifu wake. Unarudi, yani baba nimekwenda kwake hajaniambia chochote. Alichokuambia ndo cha kwako siku hiyo. Hakikisha unatunza siri za agano. Kuna vitu vingine nilikuwa naongea na mtu nikamweleza kama Mungu akinipa neema ya kukutana na wachungaji nitawaambia huduma zao zilivya wapi. Unaweza ukastruggle sana, unatafuta Mungu akuvushe uliko, kumbe shida ulitoa siri ya agano. Namba tano. Uzao uliotokana na agano asigawiwe na mtu, asigawiwe mtu mwingine mpaka awe wa damu yako. Kama Mungu amekupa mali kwenye huduma, usiitoe kwa mtu mpaka kwanza uwe uzao wako. Kama sio uzao wako, hakikisha umemuuliza Mungu, niwape nisiwape. Usitoe vilivyotokana na commitment kwa mtu bila maridhiano ya pande mbili zilizofanya agano. Usigawe mali za Mungu kwa mtu ambaye hujamjua. Acha wanufaika wa agano ndo wale. Siku ukigawa bila idhini yake na kudhibitisha, unapata shida. Watu wengine wanasema watajiri wana roho mbaya, wana uchoyo. Agano walilofanya ni kwamba hakuna atakayekula vitu vyetu mpaka tumefikia kiwango fulani. Sasa wakati ninyi mnataka mwanze kula, wao agano linagoma. Usigawe mali za agano kwa watu ambao sio wanufaika. Ndio maana mali za urithi aziriwi na watu ambao sio familia ile. Na ndio sababu unapata shida sana. Mali za kirokole mnataka ziliwe na wachawi. You're wrong. Sauti ya shangwe, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako naelewa. Hakuna kitu ngumu kama sadaka kumuhonga malaya. Sadaka uliopewa na Yesu ukamuhonga, utaitafuta kwa tochi. Sio mnufaika wa agano. Wanufaika wa agano ni waloko.
Ndio maana ukisafiri katika viwango vya kimungu nilipo, unaweza ukajiuliza kwa nini nainuliwa. Nalijua agano tulilofanya, na yajua masharti. Usitegemee mtoto wa jirani kuja kurithi nyumbani kwako mpaka kuwe kuna vipengele vya kiagano vimefanywa. Wanamuuliza Yesu, mbona hawa wanasema nao kwa mifano? Anasema hawa sio wana wa ufalme, sio wanufaika wa maneno ya mbinguni, ninyi ndio wanufaika. Sijajisikika nacho sana. Yule mama Mshunami anamfuata yule Mkanaani, anasema Bwana wangu, mwanangu anakufa, naomba unisaidie hapo. Na akasema haiwezekani kuwapa mbwa chakula cha watoto. Huyu anasema baba, sikiliza, hawa mbwa wanakaa kwa watu nyumbani, wanakulaga makomba. Anasema kwa sababu naamini hivyo, mtaendelea kututumikia, nenda mwanao apone. Mpaka amekuwa kwenye agano ndo ale. Usigawe mali za kanisa kwa watu ambao wajui. Acha huu mtafakuru. Kuna kitu kimejitokeza kwenye kanisa, kila yatima anapewa msaada. Stop it. Sio kila yatima anapewa msaada. Mumeuzwa wachungaji, na ndo sababu mnachukua makamera mnakwenda kusaidia kujengea watu, lakini bado watu ndani ya kanisa lenu hawana shida. Si kila mtu. Kama mmetajirishwa, mmeinuliwa, wasapoti kwanza walioko humo ndani, alafu Mungu awasemeshe. Usigawe mali za wenye agano kwa wengine. Mimi nachukulia kwamba lile eneo la Gaza kubwa ni dogo, wala sio kubwa, lakini watapigana mpaka kieleweke, kwa sababu unaitaka kukaa hapo si mnufaika wa nini? Wa agano. Bwana Yesu asifiwe. Hujabatizwa sauti ya shangwe na kupakwa mafuta hapa, usitegemee kukutana na mafunuo haya. Utasikiliza, lakini hutokuja kunufaika navyo. Kuna mafundisho mengine sio wageni, ni matokeo ya watoto wa kanisa hili ndio wananufaika nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine ukivisikiliza vinafundishwa kwenye Biblia, ukiwa unasoma kwamba commitments enlarge, unlocks doors. Commitment unlocks doors. Na kuna time nyingine usitoe matokeo ya agano kwa wasio wanufaika. Number 6. Usiishi nje ya eneo la kiagano, utakufa maskini. Usiishi nje ya eneo la kiagano. Kama mlikubaliana kufungua kanisa Mwanza, usije kwenda kukaa nchi nyingine mpaka idhini yake. Akwambie kwa sasa ninaona hapa kuna njaa, ondoka uende kule, nitakwenda na wewe. Nisipokwenda kule hautakaa, nilikuahidi utakula hapa. Kaa kwenye eneo la kiagano, ndo vitu vitatokea. Ujaona wachungaji wanaowandawanda na kurandaranda, kila unakoweka huduma iendi. Kaa kwenye eneo la kiagano. Na ndo sababu wakati mwingine unamuuliza Mungu, kama huyu aliitwa Mwanza, imekuwa kwaje yuko Dar es Salaam? 90% ya wachungaji sasa wanaongozwa na tamaa, sio maelekezo ya Mungu. Hakuna anayefanikiwa nje ya eneo la kiagano. Ni lazima mkubaliane. Unaniita, niweke wapi huduma? Miembe Saba. Sawa. Naweza nikaitoa hapa nikajenga kule, lakini iwe ndani ya mipaka ya nini? Huwezi kujenga madhabahu nje ya Luzu na Betheli. Utaenda Misri, ukirudi utakuja kujenga hapa. Utaenda Mesopotamia, ukirudi utakuja kujenga hapa. Ni eneo la kiagano. Na hata wanapokwenda Misri wakakaa miaka 400, wanarudi katika nchi hiyo, ndo nchi ya kiagano. Kuna watu wananiambia Wachaga wanafanikiwa. Hawafanikiwi. Wanalijua eneo lao la Kichaga, eneo la kiagano la kufanikiwa wanalijua. Huwezi kunidanganya mimi na Miembe Saba, brother. Siwezi kuweka makao makuu kwingine. Eneo langu la agano la huduma Miembe Saba. Nipe eneo Marekani, nitakaa Miembe. Na usitegemee nikiwa Miembe Saba nakula kwa tabu. Asikudanganye mtu.
Hata ukinishtaki nitakushinda. Niko kwenye eneo la kiagano. Na ndo sababu mazingira mengine usidanganywe na mtu. Naweza nikafungua makanisa kokote yakakua, lakini eneo la kiagano Miembe Saba. Mambo yakiwa magumu sielewi, narudi Miembe Saba. Napiga magoti namuuliza mzee, nilikosea wapi? Anakuambia hapo kuenda vizuri, rudi. Usikae nje ya eneo la kiagano. Ukikaa nje ya eneo la kiagano, milango itafungwa, utatafuta pa kwenda. Ukishakuwa mgeni katika nchi ambayo si yako, Mungu hata kujibu kama ambavyo angekujibu kwako. Na ukitaka kujua, nenda kahubiri kanisa ambalo sio kwenu, na urudi kuhubiri kwenu. Ni wapi una uhuru sana? Katika vitu ambavyo vimeua wengi ni ile eneo. Kuna eneo ni la kiagano la kuzeekea wewe na wazazi wako. Wewe unaenda kukaa Mwanza, unaenda kukaa Mbeya, unaenda kukaa Mtwara. Usiende, uko nje ya eneo la kiagano. Na ndio maana Yusufu kabla hajafa anawaambia, nikifa msinizike hapa, muondoke na mifupa yangu, kwa sababu agizo la Mungu tutazikwa Kanani, siwezi kuzikwa Misri, sio kwetu, mnipeleke kwetu. Si kwamba ile mifupa ilisafirishwa kwa sababu alitaka. Sio eneo la maziko yao. Wanazikwa Makpela, wanazikwa kwenye eneo alilonunua Ibrahim, hatuzikwi mtaani. Kwa hiyo mnapoona watu wanasafirisha maiti zao, si kwa sababu wanapeleka watu kwenye eneo la agano. Ndio maana wakati mwingine nikiwa nahubiri asubuhi kama hii kwenye Morning Glory, na nawaambiaga sasa, sikilizeni, kuna watu wengine nikiwapa uhuru kila siku mwamke mhubiri, huwa hamuelewi. Na wapaga madhabahu hii makusudi, nataka muongeze charge, na kwa sababu ni eneo langu la maagano, ya kwamba watakaosimama hapa watainuliwa, ya kwamba watakao kanyaga watakuwa bora. Sisimami hapa kama mtu maskini kapuku, ninasimama kwenye eneo linalozaa na kuinuliwa, kwenye eneo ambako misimu imetangazwa, kwenye eneo ambalo najua ujumbe unaotoka hapa unasumbua. Na waacha wanangu msikilize mkiwa hapa. Si wapi mkahubiri asubuhi, usiku, mchana. Kwa nataka msimame nilikosimama, kwenye mahala ambako tuliweka agano na Bwana ya kwamba ataniinua, atawaziba kama adui zangu, atapigana dhidi ya mashetani, atavunja ngome. Tulizungumza tukiwa hapa Miembe Saba. Kwa ninakuwa na uhakika kwamba nimemaliza kuongea, Bwana wangu watoto wangu watanielewa, na wakisikia ninazungumza, Bwana atawasikia kutoka mbinguni huko aliko, atawajibu kutoka mbingu zake takatifu na atawapa majibu. Niko Miembe Saba. Viko vitu hata kama Mungu amenisemesha nikiwa wapi siongei, na kuja kuongelea hapa. Tukifika hapa anafunguka, kwa sababu ndo nyumbani kwetu, ndo tulikoanzia maisha, tunajuana, tunaelewana. Hapa kila udhaifu wangu na yeye unajulikanaga. Eneo la kiagano. Nitakuja kuwafundisha kwa kina ka eneo haka kwamba kwa nini wachungaji wengi, manabii na mitume wanashindwa kwenda sana speed. Hawakufuata eneo lao na Mungu wao. Kwa hiyo nizungumze namna hii. Namba 7, weka akiba mali za agano kwa ajili ya vizazi vijavyo. Itakuwa ni mwisho wa somo letu kwa asubuhi ya leo. Commitment unlocks the door of imagination and power. Hallelujah. Weka akiba mali za agano kwa ajili ya maisha ya baadaye. Usile zote, weka akiba. Hallelujah. Si mnaona nanunua vitu narundika vinajaa. Hizo ni akiba za agano. Halo. Si unaona najaza mabati narundika yamekaa pale, maspika, maviti, naweka tu makompyuta, mavyombo, nimeweka. Ni akiba ya mali za nini? Ni matokeo. La, weka akiba mali za agano. Usile zote. Usifanyeje mwanangu?
Usile zote. Kuna maisha ya kesho. Weka akiba mali za, inaitwa Sauti ya Shangwe, understanding. Huo unaitwa ujuzi wa rohoni wa mtu wa rohoni, aitwa Sauti ya Shangwe. Hutosikia popote hii. Hii ya kwenu wanangu, pigeni makofi. Amen. Kuna vitu vingine usipoweka akiba. Usipoweka akiba. Juzi nilikuwa sina pesa, binti yangu, kipenzi changu akanifuata. Zena ananiambia mwanangu, ananiambia baba, nikwambie, niliweka akiba. Anaweka akiba fedha. Sijatoa hela ya matumizi, unakuta ameenda kununua vitu analetea watu. Weka akiba. Ni kweli baba akakupa pesa za matumizi, usile zote. Kula 15,000, 5,000 ficha. Kwa nini? Kuna saa baba atakuwa hana hela na hata sema saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 hajatoa hela za matumizi. Ukiona imefika saa 4, nenda kachomee zile 20,000 mpe mtu wa jikoni. Ni kwa sababu uliweka akiba. Mali za nini? Za agano. Na watu wengine hawajajua sana kwamba kwa nini tunawekaga akiba mali za agano. Siku moja Daudi alikuwa na njaa, anakimbia. Afu vijana wana chakula na hana silaha. Akafika kwa kuhani, kuhani akamwambia Daudi, akasema huna chochote nikala. Akasema sikiliza, hapa hakuna chakula, lakini kuna mikate ya uonyesho ambayo hakuna takiwa kula, lakini kwa kwanza wewe ni mfalme na hii ni una agano la Mungu la kubeba maisha, na huku kuna mikate, chukua ule. Lakini akamwambia huna silaha, akasema hamna, kuna mkuki wa nani? Wa Goliath, chukua na huu nenda nao. Ni akiba. Kama wangeutupa Daudi asingepata maisha. Ni lazima mjifunze hii. Bwana asifiwe. Simama tuombe kwa ajili yako. Mungu akupe nafasi ya kubaki mwaminifu kwenye kile unachokifanya. Baba, asante kwa sababu ya neno lako. Nimezungumza na watoto wako asubuhi. Asante kwa kunipa neema hii. Ninachokijua, tuna mioyo ya watu ambayo imekuwa ikiwanda, haijaweka makubaliano na wewe jinsi ya kutembea katika kweli na roho, na kujua ya kwamba haya ambayo hayajatokea leo yanaweza katokea kesho kwenye agano letu. Naomba Bwana usimame nao. Naomba Yesu kae nao. Naomba Mungu tuinue. Naomba Mungu tutunze. Yako mambo tatupa katika agano bila kukuomba. Baba, tupe nafasi ya kukuheshimu. Ninakushukuru kwa sababu ya asubuhi hii ya kwamba utasimama na sisi. Kamwe hautaacha hata mmoja, bali wote tutabaki salama. Na iweka siku ya leo mikononi mwako. Ponya, linda, takasa, samehe na rehemu kwa ajili ya jina lako, katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Karibu sana Makoka, useme ulicho.